Taarifa ya habari za dunia ukisomewa nami Ambia Hirsi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba Marekani iko katika nafasi imara sana ya mazungumzo na Iran, huku mpango wa usitishaji wa mapigano kati ya nchi hizo mbili ukitarajiwa kumalizika siku ya Jumatano. Katika kauli yake hivi punde, Rais Trump amesema hataki kuongeza muda wa makubaliano hayo, kwamba Marekani iko tayari kuchukua hatua za kijeshi ikiwa itahitajika.
What I think is that we're going to end up with a great deal.
Nadhani tutafikia makubaliano mazuri. Nadhani na naamini hawana budi. Tumeondoa jeshi lao la majini, tumeondoa jeshi lao la anga, tumeondoa viongozi wao. Kwa kweli, jambo ambalo kwa njia moja linachanganya mambo yao. Kwa vyovyote vile, ni mabadiliko ya utawala, haijalishi unataka kulipa jina gani.
It is regime change, no matter what you want to call it.
Bado haijulikani kama mazungumzo ya amani nchini Pakistani yataendelea. Iran haijathibitisha kama itatuma ujumbe wake, huku makamu wa rais wa Marekani JD Vance ambaye ataongoza ujumbe wa Marekani akiripotiwa kwamba bado hajaondoka mjini Washington DC. Aidha, afisa mwandamizi wa kijeshi wa Iran amesema kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo viko tayari kutoa jibu la haraka kwa mashambulizi yoyote mapya kutoka kwa Marekani na Israel. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa Wapalestina wawili akiwemo mvulana wa miaka 13 wameuawa wakati wa shambulio la walowezi katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu. Aidha, wamesema watu wengine wanne walijeruhiwa katika kijiji cha Al-Mughayyir karibu na Ramallah. Meya wa kijiji hicho amesema kuwa waliuawa na wanajeshi wa Israel. Jeshi la Israel limesema linachunguza tukio hilo. Hili ni shambulio la hivi karibuni katika kile Umoja wa Mataifa imeelezea kama ongezeko la vurugu zinazofanywa na walowezi. Papa Leo ambaye yuko nchini Equatorial Guinea amesema kuwa jina la Mungu halipaswi kamwe kutumiwa kuhalalisha vitendo vya mauaji. Katika hatua ya mwisho ya ziara yake barani Afrika, Papa alionya kwamba hatma ya binadamu inaweza kuathirika ikiwa hakutakuwa na uwajibikaji zaidi wa kisiasa na kuheshimu sheria za kimataifa. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Leo Papa Leo alikuwa akihutubia umati uliomjumuisha Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi mwaka 1979. Wengi wa watu wa Equatorial Guinea ni Wakatoliki na ziara ya mwisho ya Papa nchini humo ilikuwa mwaka 1982 iliyofanywa na Papa John Paul wa Pili. Hata hivyo, tangu kugunduliwa kwa mafuta miaka ya 90, mashirika ya haki za kibinadamu yameishtumu serikali kwa kutumia mapato ya mafuta kujinufaisha badala ya kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Hadi sasa ziara ya Papa zimekuwa zikihusishwa na ukosoaji wake mkali dhidi ya rushwa, utumiaji mbaya wa rasilimali unaoathiri wananchi, pamoja na wito wake wa amani, upatanisho na mazungumzo ya dini tofauti.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waendesha mashtaka nchini Nigeria wamewashtaki watu sita kwa madai ya kuhusika na kupanga njama iliyotibuka ya kumwondoa madarakani Rais Bola Tinubu mwaka jana. Kulingana na nyaraka zilizowasilishwa katika mahakama moja mjini Abuja, wanaokabiliwa na kesi ni pamoja na meja jenerali mstaafu na inspekta wa polisi ambaye bado anatumikia wajibu wake. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Mwaka jana serikali ya Nigeria ilikanusha uvumi wa jaribio la mapinduzi ya kijeshi, lakini mwezi wa Januari jeshi lilitangaza kuwa watu kadhaa watashtakiwa. Haijabainika kama mashtaka yaliyowasilishwa katika mahakama hiyo ni ya ziada kando na mashtaka ya kijeshi. Baada ya kupata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1960, kulikuwa na mapinduzi kadhaa ya kijeshi nchini Nigeria hadi utawala wa kiraia uliporejeshwa mwaka 1999.
Iran imemuua mtu mmoja aliyetuhumiwa kuongoza mtandao unaohusishwa na ujasusi wa Israel na kuchoma moto msikiti wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwezi Januari. Kituo cha habari cha Iran kinachohusiana na mahakama kimesema hukumu ya kifo dhidi ya Amiral Mirfaraji imethibitishwa na mahakama ya juu ya Iran. Siku ya Jumatatu, mahakama ilisema wanaume wengine wawili wanaohusishwa na Mossad pia walinyongwa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Iran yameonya kuwa mamia ya watu wako katika hatari ya kunyongwa kufuatia maandamano makubwa ya Januari. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Ambia Hirsi. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia redio wa shirika mbalimbali kama Radio Free Africa, Radio 1 na Bud FM kule Tanzania. Kule Uganda ni Voice of Busoga, Voice of Karamoja na vile vile Voice of Muhabura. Ukiwa nchini Kenya, tege sikio matangazo haya kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Mwanedu FM. Lakini kama uko DRC ni Elizadel Radio na Radio Muungano Beni. Aidha yako kwenye FM Nairobi na Mombasa ni 93.3, Nakuru na Kisumu ni 88.1. Yako kwenye tovuti yetu na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, lakini vile vile yako kwenye YouTube BBC News Swahili. Pia karibu tena msikilizaji, jioni hii uko nasi Caro Robi na Halima Nyanza loko kule Dar es Salaam. Karibu mwenzangu.
Asante sana Caro. Na tukianza kama ulivyosikia katika habari za ulimwengu, rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini nchi yake iko katika msimamo mzuri wa kufanya mazungumzo na Iran, huku makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa kati yao yakikamilika hapo kesho Jumatano. Rais Trump amesema hataki kurefusha makubaliano hayo na kuwa Marekani iko tayari kuchukua mkondo wa kijeshi ikiwa haina budi. Mpaka sasa haijabainika iwapo mazungumzo kati ya Marekani na Iran yatafanyika wiki hii nchini Pakistan. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani, Israel na Iran unakaribia kuisha na bado hakuna uthibitisho maalum wa mazungumzo zaidi ya amani. Spika wa bunge la Iran aliandika kwenye mtandao wa X akisema kwamba Iran imekuwa ikiandaa mkakati mpya kwa ajili ya uwanja wa vita katika wiki mbili zilizopita na haitakubali mazungumzo chini ya kivuli cha vitisho. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amekanusha kwamba yuko chini ya shinikizo la kufanya makubaliano, huku vyombo vya habari vya Marekani vikiripoti kwamba makamu wake wa rais JD Vance atasafiri kwenda Pakistan baadaye hii leo kwa mazungumzo. Aidha, Rais Trump ameishtumu Iran kwa kukiuka makubaliano ya usitishaji mapigano mara kadhaa. Tuhuma hiyo ilitolewa kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa Truth Social muda mfupi uliopita bila kutoa maelezo zaidi kuhusu alichomaanisha. Haya yanajiri kufuatia hali ya sintofahamu iwapo mazungumzo ya Marekani na Iran yatafanyika leo huko Islamabad.
What I think is that we're going to end up with a great deal.
Ninachofikiri ni kwamba mwishowe tutafikia makubaliano makubwa.
I think they have no choice. We've taken out their navy.
Nadhani tayari yanaelekea hivyo.
We've taken out their air force.
Naamini hawana chaguo. Tumeangamiza jeshi lao la majini, tumeangamiza jeshi lao la anga. Kwa kweli tumeondoa viongozi wao, jambo ambalo kwa upande mmoja linafanya hali kuwa ngumu, lakini viongozi hawa wapya wana mantiki zaidi.
We've taken out their leaders, frankly, which does complicate things in one way, but these leaders are more rational.
Haya ni mabadiliko ya utawala, haijalishi.
So it is regime change, no matter what you want to call it.
Haya yakijiri, Marekani itaendelea kuweka kizuizi cha kijeshi karibu na mlango wa bahari wa Hormuz baada ya kukamata meli ya mizigo yenye bendera ya Iran siku ya Jumapili. Jeshi la Iran limesema kuwa meli ya mafuta ya Iran imefanikiwa kuvuka kizuizi cha majini kilichowekwa na Marekani na kuingia katika bandari moja kusini mwa nchi hiyo. Vilevile, makamu wa rais wa Marekani JD Vance huenda akasafiri nchini Pakistan kwa mazungumzo hayo siku ya leo, lakini Iran haijathibitisha lolote kuhusu kuhudhuria mkutano huo. Hali ya usalama katika mji wa Islamabad imeimarishwa. Hata hivyo, kamandi ya kijeshi ya Marekani katika eneo la CENTCOM ilisema katika taarifa fupi kuwa tangu kuanza kwa mzingiro wa baharini dhidi ya Iran, majeshi ya Marekani yamelazimisha meli 27 kubadili njia au kurejea katika bandari za Iran. Manahodha wa meli katika mlango wa bahari la Hormuz wameelezea wasiwasi wao kutokana na hali ya kufungwa na kufunguliwa kwa mlango huo muhimu wa bahari.
It is very disheartening.
Hisia ya hofu ya kudumu huwa ipo kila mara tunaposikia habari yoyote kuhusu kuongezeka kwa vita.
Baadhi ya wakazi wa Iran wameelezea kuchoshwa kwao na vita hivi ambavyo wengi wanasema haina msingi wowote na kuwafanya raia kuendelea kuishi kwa hali tete. Naye rais wa China Xi Jinping anasema safari za kawaida za meli kupitia mlango wa bahari wa Hormuz zinapaswa kuendelea. Alitoa kauli hiyo wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Alisema kuwa njia hiyo muhimu ya bahari inapaswa kubaki wazi kwa matumizi ya kawaida kwa sababu ni kwa manufaa ya nchi za eneo hilo pamoja na jamii ya kimataifa kwa ujumla. Kwa upande mwingine, rais wa Marekani Donald Trump na Xi Jinping wanatarajiwa kukutana nchini China mwezi Mei baada ya safari hiyo kuahirishwa awali kutokana na vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, athari ya vita hivyo nchini Iran vinawaathiri zaidi wa Iran wenyewe, ambako kuna wengi waliopoteza ajira, kupanda kwa bei na upatikanaji mdogo wa internet. Kadri shinikizo la kiuchumi linavyoongezeka, uharibifu huu ni mkubwa kiasi gani na unaweza kumaanisha nini kwa juhudi za kurejesha uchumi? Taarifa ya Iman Mohamed inaripotiwa na Leila Mohamed.
Kabla ya vita hivyo kuanza, uchumi wa Iran ulikuwa ushazorota. Mwezi Januari, raia walifanya maandamano kufuatia kupanda kwa bei ya bidhaa na kudorora kwa thamani ya sarafu.
The official inflation rate was above 50%, which is the highest
Kiwango rasmi cha mfumko wa uchumi kilikuwa juu ya asilimia 50, ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka 80, na bei ya vyakula ilipanda maradufu kwa mwaka mmoja.
more than 80 years, and the food prices had more than doubled in a year.
Maandamano hayo yalisambaa kote nchini humo na kukabiliwa na msako mkali. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yalisema maelfu ya watu waliuawa. Alafu vita vikaanza na kuzidisha hali ya uchumi kuwa mbaya. Mashambulizi yameharibu viwanda muhimu vikiwemo vya chuma na petrokemikali ambazo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Iran na mauzo ya nje. Serikali pia imebana matumizi ya intaneti wakiwadhibiti watu kupata taarifa zozote. Hilo limefanya vigumu kwa raia wengi wa Iran kufanya kazi na kupata na kujikimu kimaisha.
Kutoka kwa takriban kampuni 10 nilizokuwa nashirikiana nazo kikazi, nilizofanikiwa kukusanya data, zaidi ya watu 1,000 wamepoteza kazi zao.
Nalipa fedha nyingi sana. Haingii akilini kulia kazi moja tu ya intaneti.
Juu ya haya yote, kampuni yetu pia iliwafuta watu kazi na nikajipata kwenye kundi la waliopoteza kazi.
Pamoja na ongezeko la ukosefu wa ajira, athari za vita zinaendelea kuathiri uchumi kwa kiwango kikubwa.
Companies are running out of money because of all the damages that have been caused by the war.
Kampuni zinafilisika kwa sababu ya uharibifu wote uliosababishwa na vita. Kwa hiyo bei zinapanda kwa kasi sana sana tena.
So the prices are going up very, very rapidly.
Watu wengi wanapata ugumu mkubwa kumudu hata mahitaji ya msingi, achilia mambo ya mengine ya kando.
Many people are finding it very difficult to afford even essentials, let alone other needs.
Na juu ya hapo kuna makadirio kwamba takriban watu milioni 2 au mmoja kati ya watu 10 wa Iran waliokuwa na ajira kabla ya vita tayari wamepoteza ajira zao.
Were employed before the war have already lost their jobs.
Hakuna takwimu rasmi ya gharama ya jumla ya vita, lakini serikali inakadiria hasara ya zaidi ya dola bilioni 270.
There are two types of costs.
Kuna aina mbili za gharama.
Damage that factories, infrastructure, even shops have suffered during the war, and is probably in tens of billions of so it could be more than Iran's annual oil income.
Moja ni uharibifu ambao viwanda, miundombinu, hata maduka yamepata wakati wa vita, na uharibifu huo huenda unafikia makumi ya mabilioni ya dola. Hivyo unaweza kuwa na zaidi ya mapato ya kila mwaka ya mafuta ya Iran. Na juu ya hilo, mengi ya miundombinu hii, mfano sekta ya petrokemikali na sekta ya chuma ya Iran, viwanda vilivyolengwa huko huenda visirudi tena kufanya kazi kwa angalau miaka 2 ijayo.
And on top of that, many of these facilities, for example, in for another 2 years.
Na mashambulizi dhidi ya sekta za petrokemikali na utengenezaji wa chuma yana athari za mnyororo kwa viwanda vingine kama vile utengenezaji wa magari, sekta ambayo huajiri moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja zaidi ya watu milioni 1. Sasa kizuizi cha majini kinachoongozwa na Marekani kinalenga meli zinazoingia na kutoka kwa bandari za Iran, huku Washington pia ikiimarisha utekelezaji wa vikwazo vyake dhidi ya Iran.
We have told countries
Tumeziambia kampuni, tumeziambia nchi kwamba ikiwa mnanunua mafuta ya Iran au ikiwa fedha za Iran zimehifadhiwa katika benki zenu, sasa tuko tayari kuweka vikwazo vya pili ambavyo ni hatua kali sana, na Wairani wanapaswa kujua kwamba hii itakuwa sawa na kile tulichokiona katika shughuli za kijeshi, lakini kwa upande wa kifedha.
Bila amani ya kudumu, vikwazo vitaendelea kuzuia Iran kufanya uwekezaji na biashara ya kimataifa, na hilo litafanya juhudi za kukwamua uchumi kuwa ngumu zaidi na isijulikane hadi lini.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa taarifa kuu leo jioni, Rais wa Marekani Donald Trump asema anaamini nchi yake iko katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo na Iran, lakini pande zote mbili zatishia kuwa ziko tayari kwa makabiliano ya kijeshi. Tume ya uchunguzi wa matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamisi wiki hii.
Tumeambiwa tuchunguze chanzo ni nini, lengo waloingia kwenye vurugu ni nini, kichocheo kilikuwa ni nini, madhara yalikuwa madhara gani.
Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo ambaye yuko ziarani Guinea Ikweta amesema jina la Mungu halipaswi kutumika kama kisingizio cha kufanya vitendo vya mauaji. Hii ni BBC.
Na matangazo haya pia unaweza kuyasikiliza kupitia mtandao wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Na tukiangazia bado kuhusiana na madhara ya mzozo wa Mashariki ya Kati, katika nchi za Afrika Mashariki kuna wasiwasi kwamba ikiwa vizuizi vitaendelea katika mlango bahari wa Hormuz itaathiri pakubwa sekta ya kilimo na kusababisha mavuno madogo zaidi katika kipindi cha miezi 6 mpaka 12. Asilimia 30 ya mbolea ya kimataifa hupitia mlango huo wa bahari. Kuna makadirio kwamba watu milioni 45 ulimwenguni wanaweza kukumbwa na njaa kali ikiwa mzozo wa Marekani na Iran utaendelea. Awali mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Dr. Brian